Oh mwalimu, habari za siku nyingi, za miaka, hatujaonana kwa kitambo sasa. Umepotelea wapi eh? Mara mwisho kuonana na wewe nakumbuka tulionana kwenye mahafali. Da, ni muda mrefu sana umepita eh? Ni kweli kabisa. Nashukuru, habari za siku ni njema, ni njema sana. Na hata hivyo imekuwa kama bahati tu kwa sababu nilikuwa kwenye harakati za usafiri. Naenda kumsalimia binti yangu, ana sherehe kidogo kwa sababu alipata uteuzi wa rais, amekuwa mkuu wa wilaya, wilaya ya Handeni. Kwa hiyo na mimi pia najumuika kwenda kumpa pongezi kwa kazi njema aliyoifanya na Mheshimiwa Rais amemwona, amempa teuzi. Teuzi njema sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Da, hongera sana. Hongera, hongera. Hongera kwa binti yako kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Mimi mwenzako bahati hiyo naililia sana. Yaani ulivyosema habari za binti yako ukawa kama umenitonesha kidonda. Binti yangu kwa kweli mimi hashikiki. Kweli amehitimu masomo yake vizuri nashukuru na amefaulu vizuri sana. Lakini changamoto ni moja. Amekuwa mtu wa kwanza kufikiria habari za wanaume. Alafu mbaya zaidi amelaghaiwa na mwanaume mmoja anajiita ni msanii. Yeye anamuita ni superstar. Amempotosha kabisa. Hataki mambo ya kazi, anahitaji kuolewa tu. Yaani nimewaza nikatafakari, nimetumia pesa nyingi sana. Kuna wakati nikitafakari sana kuhusu binti yangu, moyo unakuwa unaniuma, nahisi maradhi yangu ya moyo yanataka kurejea. Kwa kweli umeniambia hicho kitu kimeniumiza sana. Yaani mabinti zetu ni wazuri sana, lakini wakiamua kubadilika wanakuwa wabaya zaidi. Ah, jamani, hongera sana, lakini nami natamani iwe hivyo, binti yangu awe msikivu kwangu kama alivyo wa kwako jamani.
Katunzi, nakupenda sana jamani, nakupenda mno hadi nahisi kuugua, lakini umeniweka sana. Nimekusubiria takriban nusu saa, haujafika. Sijui ulikuwa wapi kipenzi? Ulikuwa wapi Katunzi wangu? Mbona umechelewa sana?
Oh Diana, bora hata na wewe unahisi kuugua. Mi mwenzako naumwa kabisa kichwa, yaani hadi imebidi nipite pharmacy walau nipate panado ili nipate unafuu wa kuweza kufika hapa kuongea na wewe. Diana, huwezi amini, sio kwamba nimechukua panado kwa sababu labda kichwa kinaniuma kwa ajili ya majukumu sana, labda nina stress. Hapana, ni vile ninavyouwaza uzuri wako na tafakari nitakwambia kitu gani ambacho hujawahi kuambiwa na mwanaume mwingine. Najua neno nakupenda ulishalisikiaga sana. Najua maneno ya Kiingereza ulishaambiwaga mengi sana, tena ya kila aina hadi ya Kifaransa. Mimi mwenzako nahisi maumivu tu, nahisi upendo umezidi kupita kiasi. Nakupenda kila napokutazama. Natamani walau kila siku, kila siku Diana, tushinde pamoja, japo uwezo huo sina. Diana, sijui niseme nini tu jamani, lakini kila kitu ni kizuri kwako.
Ah, Katunzi jamani, pole sana kwa kuumwa kichwa. Pole mpenzi kwa kuumwa kichwa kisa mimi. Lakini pia kuhusu ndoto yako ya kuishi na mimi, usijali, itatimia tu. Niko napambana na baba yangu. Baba yangu ananifosi niweze kusimamia biashara zake. Sasa mimi nakuwa nawaza nikisimamia biashara za baba, nitapata muda gani wa kukukea mme wangu? Inabidi nikutunze vizuri mme wangu, kwani nakupenda sana Katunzi wangu. Lakini baba ananibana, lakini kuahidi kitu, nakupenda sana. Niko naangalia namna. Najua baba si atakubali au atakataa, lakini mimi lazima nipate namna ya kuwa na wewe. Amini hiyo ndoto lazima itatimia.
Diana, nimekusikia unagusia swala la biashara na unasema kwamba unatamani hata uache kufanya biashara kisa mimi. Sasa mimi nitaka nikushauri jambo moja zuri kabisa. Hivi unajua Diana, mimi na wewe tunapendana sana na tuna malengo ya kufunga ndoa eh? Tuna malengo ya kuzaa, kwa hiyo tutakuwa tuna familia. Mimi nilikuwa natafakari kwamba unaonaje tukiweka mazingira ya kufanya biashara kwa pamoja, yani mimi nikakusaidia wewe katika mipango ya kupanga uuze wapi, usafirishe wapi, kupiga hesabu za biashara zako hizo, lakini pia Diana, tuchanganye kitu kinachoitwa mapenzi na kazi ili tufike mbali zaidi, ndoa na kazi, tufike mbali zaidi. Mimi naamini Wewe utakuwa kama mkurugenzi mtendaji, lakini pia mimi nitakuwa mshauri wako kuhusu mambo ya hesabu na vitu vingine. Nadhani Diana, hilo inaweza kuwa ni bora kwa ajili yetu na familia yetu, yani watoto wetu pia.
Ana, naomba unisikilize, tena unisikilize kwa umakini zaidi. Kama umeshazoea kuwapiga makofi, ni hao hao wajinga wenzako, lakini sio mimi. Mimi umenikuta hapa mjini, nishakwambia ni wakuja. Ngoja nikuulize swali moja. Tokea nimeanza kufahamu Ana, ushawahi kuona hata na ukaribu na mume wako? Mume wako kanifuata mwenyewe, wala hata mimi sijawahi kuongea naye. Ngoja nikwambie kitu, ukiona mume wako kanifuata mimi, basi ujue umeharibu. Tayari ishakwisha wewe, kwisha habari yako. Mimi tangia nimekuwa sijawahi kumfuata mume wa mtu, sijawahi hata kumtamani mume wa mtu. Lakini wewe Ana, wewe Ana, tabia zako hizo mbovu zimemfanya baba wa watu aanze kuhangaika kutafuta mwanamke mwingine. Yaani una tabia mbaya, una tabia ya kudharau wanaume wewe. Yaani mwanaume anakujali, anakupenda, kila kitu unachotaka anakupatia, lakini unakuwa unamuona wa kazi gani? Unakumbuka hata kipindi cha nyuma tushawahi kukwambia nafasi ulionao tunaitamani, hatimaye iko mkononi mwangu. Sasa fikiria, Ana kaniambia anataka kunioa. Hivi unafikiria hiyo nafasi mimi nitaipiga teke Ana? Hiyo nafasi mimi siwezi kuiachia. Uliachia jenga mpumbavu usiyejua thamani ya mwanaume. Sasa imekula kwako dada. Utakula kwa macho, utalia na kusaga meno na haitasaidia chochote. Ushachelewa tayari. Na kuonea imani kweli. Sitaki uniimbie mashairi yako malaya mkubwa wewe. Lione, linaongea kama kasuku. Utafikiri linaongea kitu cha maana. Mimi naishi na mume wangu nitakavyo mimi. Nimwendeshe, nimburuze, ni mimi. Hayo ni maisha yangu mimi na mume wangu. Na kama yeye ametaka hivyo, unataka mimi nifanye nini? By the way, hayakuhusu. Hayo ni maisha yangu mimi na mume wangu. Wewe yanakuhusu nini? Nikwambie kitu Jessica. Yaani kwa mume wangu umegusa kitu kingine. Ni bora ungenigusa mimi. Nitakuua. Narudia tena Jessica, nitakuua. Kama unapenda maisha yako, naomba umwache mume wangu. Ninampenda sana mume wangu Joe. Yaani nakupa pole wewe msichana wewe. Malaya usiyejielewa, pumbavu. Unajua pesa alizonazo amezitoa wapi? Unataka uingilie tu? Unajua watu wengine hamna akili eh? Pumbavu. Achana na mume wangu kabisa. Ana, nimekuwa nikikesha na kuomba na kusali nipate mume bora, mume mpole. Leo nimempata, naanzaje kumwacha? Na mwanaume mwenyewe nimempata kupitia ujinga wako wewe. Wewe ni mwanamke mjinga sana usiyejielewa. Sasa naanzaje kumwacha? Eti unasema utaniua? Sio tu utaniua, tutauana. Mama, tutauana, haunitishi. Siku zote nzi anafia kwenye kidonda. Hauwezi ukamkuta nzi kafia kwenye mti, hapana. Nzi anafia kwenye kidonda Ana. Haunitishi. Narudia tena Ana, haunitishi kwa lolote.
Ni yeye au nimepotea njia? Mbona hata sielewi kwa kweli. Oh, au ni mzimu wake? Jamani, isije kaa naona mauzauza mimi, isije kaa naona mzimu. Oh, hapana, hapana, siamini ninachokiona, siamini kabisa. Hapana, ngoja nirudi kwanza.
Sasa kaka Nshumile, sasa unataka urudi wapi tena? Mimi nimekusikiliza tu unaongea maneno yako yote hayo. Mara unasema mzimu, mara ni mimi, mara mauzauza. Ni mimi ndio, ni mimi. Unajua ni kwamba
Lakini sauti ni yenyewe, sauti ni yenyewe kabisa. Sasa mi sauti nitaiaminije? Hapana. Hapana. Sasa mimi nitaamini sauti kweli? Na sisi wanadamu lazima tuamini kwa kuona, Tunaaminije sauti kizembe? Oh. Hapana kaka, hapana, hapana. Wacha naenda kwanza kwa OCS nikajiridhishe. Kama OCS akiniambia ndio wewe, nitarudi, lakini kwa sasa hapana. Sipaswi kuamini tu sauti yako. Mimi mambo amenichanganya, yaani sikuelewi kabisa. Utanisamehe ndugu yangu, acha naenda nikaulize kwanza, kijiridhisha ndio narudi. Hapana. Nimeshtukia, nimeshtukia, hapana.
Kwa hiyo mwanangu Queen, wewe ni wa kunivunjia heshima kiasi hicho? Eh? Yaani umeamua kunivunjia heshima wazi wazi. Kweli watu mnatakaga laana. Yaani unataka laana kwa lazima. Hivi kweli wewe ni wa kuniambia eti mimi ni mwanamke, nina jinsia kama yako. Nikitaka nikaolewe naye, anunulie hiyo gari, anijengee hiyo nyumba, anipe na mtaji. Kwa hiyo unataka mimi nikaolewe na mkulima kweli? Hizo si ni dharau zilizopitiliza jamani. Mimi nikamvulie mkulima mimi. Jamani Queen wewe. Queen. Queen unataka nikulani wewe mtoto eti? Sikuwahi kufikiria. Jamani sikuwahi kufikiria mtoto kama upo hivi.
Wazazi wengine huwa mnatafuta kuvunjiwa heshima. Tena kama we mama, unanilazimisha kabisa mimi nikuvunjie heshima na kuheshimu, lakini wapi? Haya, mwana kulitafuta mwana kuligeti, ushaligeti sasa mama, linywe sasa. Sasa we mama, hebu fikiria, huko nyuma uliniharibia maisha yangu. Kama sio mama Chiku, hadi mimi sijui leo ningekuwa wapi. Mama, uliniingiza kwenye biashara za ukahaba, nikaanza kujiuza. Haukuona imetosha, ukaanza kunipeleka kwa waganga mama. Haikutosha, ukaanza kunifanya mimi nianze kufitinisha watu, niwachukie watu pasina sababu yoyote ile mama. Ni wewe mama, nilikuwa mjinga sana kipindi hicho, lakini nashukuru Mungu, nimempata mama Chiku, amenishika kwa mikono miwili. Sasa nimepata kufanya naye biashara. Mama, mimi na wewe tulikuwa hata hatusemeshani, lakini mama nimekusaidia mangapi? Au nilikosea mimi kuja kukuambia kwamba nimepata mchumba?
Shemeji, habari za mida tena? Za safari utokako. Bila shaka umefika salama shemeji yangu.
Safari shemeji, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeenda salama na nimerudi salama kwa kweli. Kila kitu kimekuwa sawa. Nashukuru sana shemeji. Asante.
Vipi kaka yako Juma anaendeleaje huko? Ni mzima lakini? Maana sijamuona tokea amekamatwa, sijawahi kuonana naye. Vipi lakini huko anaendelea vizuri lakini?
Hali yake ni nzuri, ni nzuri sana lakini shemeji, yani kama haujaambiwa kwamba ni Juma, kwa haraka haraka huwezi ukamfahamu. Kabadilika sana, kabadilika rangi, kanyolewa, yani hata haeleweki. Nguo alizovaa, yani huwezi ukatamani hata kumuona kwa kweli. Na ukimwangalia upesi huwezi ukamtambua bila kuambiwa, labda hadi azungumze uisikie sauti yake. Kwa kweli shemeji, Juma kabadilika sana sana sana, yani basi tu manake mimi mwenyewe nilivyoenda nilishangaa mno, nilishangaa mno mno nilivyomuona jinsi alivyokuwa amebadilika, lakini ndio maisha yanavyokuwa hivyo.
Vipi tena? Mbona umerudi haraka haraka? Hujaongea na ndugu yako au kulikoni? Kuna kitu sijakielewa, kuna kitu kimenichanganya, sio kama amenielekeza kwingine, maana nilikoenda nashangaa sauti ni yenyewe, lakini mtu simuelewi, yaani simuelewi kabisa. Hapa imebidi nije nipate uhakika kwanza. Kila chumba nilichoenda, yule ni nani? Mbona ana sauti kama ya Juma?
Bwana Lucas, yaliyotokea ndo hayo. Binti yako Amina amedisco. Amedisco kwa sababu ya uzembe wake. Binti alikuwa ni mzuri sana. Binti alikuwa anafanya vizuri sana katika mitihani yake. Alikuwa anafanya vizuri sana katika majaribio mbalimbali hapa chuoni. Nashangaa ghafla swali ingiwa na kitu gani? Kwanza akawa mtoro, alafu pia matumizi ya simu yakawa mengi sana, yani kila mara yuko busy na simu. Tumedhibiti sana swala la simu, lakini bahati mbaya tukatuma barua kwenu ya kulalamika utovu huu wa nidhamu. Alivyokuja mama yake, yani mke wako, akatulalamikia sana kwamba tunamnyima uhuru binti yake, ikabidi tumwache.
Lakini matokeo yake haya sasa yamekuwa mabaya sana, kwa sababu yeye peke yake ndo kasikoa alama chafu kabisa na akawa mtu wa mwisho. Hebu ifikiria alivyokuwa mzuri kiasi kile, alikuwa anafanya vizuri, alafu anakuwa wa mwisho, anaburuza mkia. Da, inauma sana, inauma sana. Oh shit. Da, nashindwa hata nianzie wapi. Mwalimu, nashindwa nianzie wapi. Hili jambo nimelipambania sana baada ya kuona kwamba limeshindikana. Sasa nimeamini kwamba mlezi namba moja ni mama nyumbani. Yaani mama akiamua kumtengeneza mtoto anamtengeneza, akiamua kumharibu mtoto anamharibu. Binti yangu siwezi kusema labda nimlaumu yeye, lakini naweza nikamlaumu sana mama yake, na yeye pia naweza nikamlaumu kwa sababu ni mtu mzima pia, anajua anachokifanya. Lakini ishakuwa ni hasara sasa. Nimekuwa baba nisiyekuwa na sauti nyumbani. Nimekuwa baba nikijaribu kumwonya binti yangu, wananishambulia, binti anakuja juu, mama anakuja juu. Kiukweli nakosa nguvu, nakosa ushirikiano. Unadhani naweza nikapitia wapi namna ya kumweka sawa mtoto kwa namna hii? Da, mwalimu nashukuru sana japo inaniuma sana, ila nashukuru, ila nimeumia sana sana kwa gharama nilizo.